Mimi ningependa kusema hivi ya kwamba William Ruto alikuwa pa Catholic, na ukikuja kwa floor sema wewe unapenda William Samoei Ruto, sio eti sisi tunapenda William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, sisi kama Wakenya tunakuchukia, na mimi nashangaa kama unachukia mtu, unaona hata kama upendi bibi bwana, shut up bwana. Kama my friend, kama upendi bibi, hata usiku ikifika huwezi kuuza huyo bibi yako. Therefore, William Samoei Ruto amenyanyasa wananchi, then anakuja kudanganya watu hapa Catholic, then nyinyi mnachukua mguu zenu refu refu mnaenda kuona William Samoei Ruto. My friend, kama upendi mtu, hakuna haja ya kuenda mahali huyo mtu wako. Yes, hakuna haja. Mimi si nilikuwa hapa na nilijua kwa hapo, sikuenda kwa sababu I hate William Samoei Ruto. Wakenya, hiyo ujinga ya kufuata matako ya mapolitician mwachane nayo. Nyinyi mko na njaa, mko na shida, umefungiwa nyumba ya 3000 bado unaenda kuona William Samoei Ruto. Hii ujinga mwachane nayo. Nataka kuenda mada ya pili. Mtu anasema eti mtu anakuwa tu kingpin Raila Amolo Odinga akikufa. My friend, kwa ndoto. Kwa ndoto. Wakina Moi walikuwa wamekufa, Kenyatta alikuwa amekufa, hata Raila Amolo Odinga aligrab kwa baba yake kwa nguvu. Therefore, na advise mtu yoyote mwenye anatoka Luo Nyanza mwenye ako na interest na huyo mtu is none other than Paul Ongili Babu Owino. Chukua hii kitu, usiongoje kupewa. Chukua hii kitu. Kingpin hakuna mtu ya kupatia mtu. Mtu anasema eti Babu Owino akijaribu kuchukua, eti Babu Owino ameisha. Ameisha wapi? Ule ni mtu mwenye amependwa, ashajenga foundation na wananchi wanamwaminia na ashafanya vitu kubwa kubwa hii nchi. Babu Owino atakuwa kingpin, mupende musipende, mukojoe musikojoe, munyambe musinyambe. Asanteni.